I'm sure we are going to succeed.
Uchukuzi wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa hadi maeneo mbalimbali nchini kupitia reli umepigwa jeki baada ya serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi kuzindua matumizi ya mabogi mapya 430 ya kusafirisha mizigo. Katibu wa Wizara ya Uchukuzi Mohamed Daghar amesema kwamba baadhi ya mabogi hayo yatatumiwa na reli ya kisasa SGR huku mengine yakitumiwa na reli ya kitambo MGR. Amesema kwamba serikali imejitolea kuendelea kushughulikia mizigo ya mataifa mbalimbali jirani ambayo kuwasili katika bandari ya Mombasa.
Hiyo kitu ni hatari, itafunguka.
Ah, ikikufunguka inaua hiyo. Maanake itaenda kama nyoka.
Today we are here together with the chairman of Kenya Railways, Mr. Abdi Duale, with us. We are here also with the managing director of both Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, and Kenya Railways Corporation, Mr. Philip Mainga, to commission 430 wagons. As a country, we are going to receive a total of 500 wagons for our train system. 300 will be for the SGR and 200 are for the MGR, that is the old line or the meter gauge railway line. Today we have received 430 wagons, bringing a total now to 480 wagons. Of the 430 wagons we have received today, 230 wagons are for the SGR, that is the standard gauge railway, and the other 200 are for the MGR that we have just commissioned right now.
Ni afueni kwa wakazi wa Kaaleng.